Kabidhiana makofi. Asante sana.
Hatua hii ya utiaji saini tunayoishuhudia leo ni utekelezaji wa ahadi za ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Nami niliwaahidi wakazi wa kisiwa cha Pemba kwa nyakati tofauti kuwa miongoni mwa vipaumbele vyangu ni kuifungua Pemba kiuchumi kwa kuifanya kuwa ni kituo mahsusi cha uwekezaji. Katika kufikia hali hiyo, ni lazima kuifungua Pemba kwa kujenga miundombinu ikiwemo ujenzi wa uwanja wa ndege pamoja na uimarishaji wa bandari za Pemba sambamba na ujenzi wa barabara zake. Utiaji saini wa mkataba huu tulioushuhudia hivi punde unakwenda sambamba na utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 iliyodhamiria kuimarisha viwanja vya ndege kwa viwango vya kimataifa. Uwanja wa ndege wa Pemba utakapomalizika utafikia hadhi ya uwanja wa kimataifa. Naitaka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kuhakikisha inasimamia vyema utekelezaji wa miradi yote iliyotiwa saini leo pamoja na miradi yote ya ujenzi wa miundombinu kwa kutambua kuwa itakapomalizika ina mchango mkubwa kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu na ustawi wa wananchi wake. Nafahamu kuwa wananchi wanasubiri kwa hamu hatua hizi muhimu za maendeleo kama tulivyoahidi katika ilani yetu.
I hope that demonstrates the UK's commitment to economic and social development and supporting it here in Zanzibar. We recognize the infrastructure needs of the islands, and we will continue to do our best as a loyal and long-standing partner of both Zanzibar and the mainland to enable the people of these communities and islands to benefit from infrastructure development, timely, high-quality infrastructure development.
Lakini pia kukubali hoja tulizozitoa na moja ya kuongeza ukubwa wa jengo kutoka mita za mraba 6890 hadi kufikia mita za mraba 9170, lakini pia kuongeza urefu wa njia ya kurukia ndege kutoka mita 2200 hadi kufikia mita 2510 ndani ya fedha zilizotengwa. Mheshimiwa Rais, uwanja wa ndege wa Pemba una historia ya takriban miaka 60 sasa. Uwanja wa ndege wa Pemba, kwa maandishi tuliyoona kwa mara ya kwanza, ulijengwa mwaka 1962.